Mheshimiwa Flatei Gregory Massay, mbunge wa Mbulu Vijijini, swali lake linaulizwa kwa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya wananchi na vijana wa Mbulu Vijijini, naomba swali lao lipate majibu.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, Mheshimiwa Juma Omar Kipanga, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Flatei Gregory Massay, mbunge wa Mbulu Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inaendelea na mpango wa kujenga vyuo vya ufundi stadi ikiwa na lengo la kuwa na chuo cha ufundi stadi katika kila mkoa na wilaya. Serikali kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ilitenga jumla ya shilingi bilioni 48.6 kwa ajili ya kujenga vyuo 29 vya VETA katika ngazi ya wilaya ambavyo kwa sasa vipo katika hatua mbalimbali za ujenzi. Mheshimiwa Naibu Spika, katika wilaya ya Mbulu kuna chuo cha maendeleo ya wananchi Tango ambacho pia hutoa mafunzo ya ufundi stadi. Chuo hiki kinaendelea na ukarabati na ujenzi wa miundombinu itakayogharimu jumla ya shilingi milioni 605.2 ambao unatarajiwa kukamilika mwezi Juni 2021. Hivyo, katika kipindi hiki ambacho serikali inaendelea na juhudi za kutafuta fedha kwa ajili ya ujenzi wa chuo cha VETA wilayani humo, na shauri wananchi wa jimbo la Mbulu Vijijini kuendelea kutumia vyuo vilivyopo maeneo yote nchini ikiwa ni pamoja na chuo cha maendeleo ya wananchi Tango na chuo cha VETA Manyara. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Flatei Massay, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Pamoja na majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri wa Elimu, kutoka Mbulu Vijijini sehemu ya Haydom kwenda mjini Mbulu ni kilomita 90 na kwenda Babati zaidi ya kilomita 130. Kwa kusema namna hiyo, kwa majibu yako, huoni kwamba utakuwa umeondolea vijana wa Mbulu Vijijini kupata uzoefu na ufundi? Swali la pili, kwa kuwa Mbulu Vijijini hatuna kabisa chuo, je, uko tayari kutenga fedha sasa ili bajeti ijayo tuweze kupata chuo jimbo la Mbulu Vijijini?
Asante sana. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, Mheshimiwa Juma Kapinga, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, naomba kujibu swali la nyongeza, maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa Flatei kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kutoka Mbulu mjini mpaka Mbulu Vijijini ni kilomita 90. Lakini kama nilivyojibu katika swali langu la msingi kwamba serikali inafanya juhudi mbalimbali za kutafuta fedha ili kuendelea na ujenzi, kuendelea na mpango wake wa ujenzi wa vyuo hivi vya VETA katika kila wilaya na mkoa. Kwa hiyo nimtoe wasiwasi Mheshimiwa mbunge kwamba serikali itakapopata tu fedha tutahakikisha kwamba maeneo yote ikiwemo na Mbulu Vijijini kuweza kujenga vyuo hivi. Lakini kwa hivi sasa, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kumtaarifu Mheshimiwa mbunge kuwa tuna vyuo vingi ambavyo vipo katika wilaya ile ya Mbulu kijumla. Tuna chuo cha ufundi stadi Mbulu, tuna chuo cha ufundi stadi Haydom, tuna chuo cha ufundi stadi Masieda, tuna chuo cha ufundi stadi Jiendeleze, tuna chuo cha ufundi stadi Integrity na chuo cha St. Jude Yuda Tadei. Vyuo hivi vyote vinaweza kutumika kwa ajili ya vijana wetu hapa kupata uzoefu. Lakini sambamba na hiyo, Mheshimiwa Naibu Spika, vyuo hivi nilivyovitaja mwanzo vile vya Manyara, vyuo hivi ni vina nafasi ya wanafunzi kulala pale pale bwenini. Kwa hiyo wanafunzi wetu hao wanaotoka mbali wanaweza kupata fursa ya kupata ujuzi wao pale na kuondoa usumbufu huu wa kutembea au kwenda umbali mrefu. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.